Zuhura kutoka Kilwa anaulizia kwamba je, mwanamke akiwa katika kipindi chake cha hedhi, je, anaruhusiwa kuachwa? Anaruhusiwa kuachwa? Nimejipa jukumu binafsi la kukemea, hasa napoalikwa kwenye ndoa na kutakikana kutoa kalima kwenye ndoa, kwamba kukemea utaratibu ambao unakiukwa wakati wa kuacha. Utaratibu wa kuacha. Miongoni mwa utaratibu ambao haupasi kufuata ni utaratibu unaotakikana kufuata ni wakati mtu anapotaka kuacha, mwanamume anapotaka kuacha asiache tu. Jambo la kwanza kabisa ni amuulize mke wake kama yupo katika tahara kabla hajatoa talaka. Akitoa talaka wakati ambapo mwanamke yupo katika hedhi, basi hicho alichofanya huwa anasema kwamba si Uislamu, hicho alichofanya ni ushenzi, na hili tendo atakuwa ni. Kwa hiyo mwanamke ni haramu kuachwa akiwa yupo katika hedhi. Ikiwa yupo katika hedhi ni haramu mwanamke kuachwa. Ni haramu mwanamke kuachwa akiwa yupo katika hedhi. Labda itokezee kwamba kafanya uchafu mkubwa wa wazi kabisa, lakini kinyume chake, hata kama fanya uchafu wa kisiri, basi bado anabaki kwamba kuachwa katika kipindi cha hedhi ni jambo ambalo lisilokubalika kisheria. Sheria hailikubali mwanamke kuachwa wakati akiwa katika hedhi. Na vile vile akiwa katika tahara, lakini katika tahara hiyo tayari alishaonana, alishakutana na mume wake, nayo tahara hiyo hapasi kuachwa, ni haramu kumwacha katika kipindi hicho, asubiri aingie katika hedhi, atoke katika hedhi, ndio baada ya hapo awe ni mwenye kuachwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo halitakikani kuachwa mwanamke akiwa katika hedhi.